Naitwa Kanali Mstaafu Hamisi Mayamba Maiga, mkuu wa wilaya ya Missenyi. Kesho ni tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2025, ambako nchi yetu Tanzania itakuwa inaadhimisha sikukuu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ndugu wananchi, Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni tunu ya taifa letu. Kupitia huo muungano tumeweza kufanya mambo mengi yanayohusu maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Na kwa uchache tutakumbuka wakati tunaanza kushirikiana kwenye swala la muungano, tulikuwa na maadui watatu wakubwa ambao ni umasikini, maradhi na ujinga. Kwa kiwango kikubwa leo tunasherehekea huu muungano takriban miaka 61. Hawa maadui watatu wamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Tukianza na swala la umasikini, mtakubaliana na mimi kipato cha mtu mmoja mmoja kimeongezeka, na tukichukua kwa uchache, hasa wilaya yangu ya Missenyi, nakumbuka miaka kama 10 niliwahi kuja Missenyi hapa, maeneo mengi yalikuwa na nyumba za nyasi, lakini leo ukiambiwa utafute nyumba ya nyasi kwenye wilaya ya Missenyi inakuwa ni nadra sana au zimebaki chache sana. Na hii sio kwa wilaya yangu tu, mimi nimekuwa nikipita hata wilaya zingine, wananchi kipato chao kimeongezeka, na ndio sababu hata tunapopita huko sasa tunaona nyumba za bati, tunaona nyumba za kisasa ukilinganisha na ilivyokuwa wakati tunafanya muungano, ambapo ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 4 1964. Lakini tukija kwenye swala la ujinga, viko vyuo vingi vimepanuliwa, vyuo vikuu, vyuo vya kati, vyuo vya VETA, ziko shule za advanced level, ordinary, primary, chekechea, almost zimejengwa kila pahali. Na hiyo yote imekuwa ikifanya ili kuwa na taifa la watu at least wanaojua kusoma na kuandika, lakini pia wanaojua kutumia nyenzo na vifaa vya kisasa kama kompyuta na vitu vingine kama hivyo. Tukija kwenye swala la maradhi, utakumbuka wakati tunafanya muungano tulikuwa na hospitali moja tu ya rufaa ambayo ni Muhimbili, lakini kwa kipindi cha miaka 61 tumeweza kuona ziko hospitali nyingi, karibu kila mikoa zina hospitali za rufaa. Na nikiongelea kwa Missenyi hapa, mtakuwa ni mashuhuda, tunazo hospitali kubwa tatu wilaya ya Missenyi. Ipo hospitali ya wilaya, ipo hospitali za watu binafsi lakini zenye hadhi ya wilaya. Tunavyo vituo 6 vya afya na zipo zahanati 39, ambavyo hivi vyote lengo ni kuwasogelea wananchi ili kuweza kuwapa huduma ya matibabu, vitu ambavyo vikuwepo wakati tukifanya huu muungano. Lakini sambamba na hilo, sisi Missenyi tumejipanga siku ya kesho kufanya shughuli mbalimbali katika kuenzi huu muungano wetu ambao ni tunu kama nilivyosema. Asubuhi tutakuwa na usafi, upandaji wa miti, lakini leo kuna michezo. Sambamba na hilo kuna mashindano ya essay kati ya shule na shule, na mwisho kabisa kwenye shughuli za kesho tunategemea pia kufanya usafi kwenye vituo vya afya na kwenye soko letu maarufu hapa la Bunazi, ambako baada ya hapo sasa tutahitimisha kwa michezo, ngoma na hotuba Za wazee maarufu wa hapa Missenyi na baadaye mkuu wa wilaya. Na bahati nzuri kabisa, maadhimisho ya mwaka huu yana kauli mbiu nzuri kabisa ambayo inasema kwamba muungano wetu ni dhamana, heshima na tunu ya taifa. Shiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Asanteni sana.